Tu kusema ukweli, hakuna kitu watu wengine wanaweza niambia na nisikie. Na si hata mchwa si inakulanga mti, na mti ikishaanguka inawacha hiyo mti mahali imeanguka, pia inaenda inaanza kukula mti ingine. Raila hatosheki, Raila huwa ashibi, Raila huwa aoni nimeua watu nikakula Moi, nimeua watu nikakula Kibaki, nimeua watu nikakula Uhuru, tena juzi juzi nimeua watu ndio sahii nakula Ruto. Raila hatosheki. Raila wewe ukule Nyanza, unaiba Kisumu, unaiba Migori, unaiba Homa Bay, unaiba Siaya, unaiba Nairobi County, hauridhiki. Raila upigane na Moi, Raila upigane na Kibaki, Raila upigane na Uhuru, Raila upigane na Ruto. Tena ndio Raila sahii mpaka leo unapigana na rika ya mtoto wako Babu Owino. Yani it is evident kwamba familia ya kina Raila Odinga ukiwaangalia vizuri wako na tabia zile za kina ule jamaa walisaliti Yesu, alikuwa anaitwa nani? Judas Iscariot. Juu Raila ako na, yani mimi mpaka nashuku ile hardware yenye iliuza msumari, mbao, kamba zenye zilitumika kusulubisha Yesu ni kama ziliushwa, hiyo hardware ilikuwa ya babu ya babu ya Raila. Ni kama hiyo hardware yenye iliuzanga vitu za kusulubisha Yesu ilikuwanga ya babu ya kina Raila. Idara ya afya imeanguka, elimu imeanguka, uchumi imeharibika, lakini Raila yeye tu huyu mtu mchwa haishibi, mchwa haichoki. Jamaa haoni taifa. Jamaa juu ashatengenezea watoto wake, watoto wa watoto wake na watoto wa watoto wa watoto wake. Nyinyi watoto wenyu wenye wamebaki Kenya si yao. Wao wanaishi Kenya kwa huruma ya kina watu kama Raila. Alafu tukiongea tunasema we want change in this country, tunaambiwa ati if we cannot allow President William Ruto to go for 10 years, Kenya itakuwa kama Somalia. Ati Kenya itakuwa kama Sudan. Kenya itakuwa kama Somalia juu ni kina nani watakuwa wanapiga nani? Ehe. Luos are not at war with the Kikuyus. Kalenjins are not at war with the Kikuyus. Luhyas are not at war with the Kikuyus. The Kisii people are not at war with the Kikuyus. Leo imefika mpaka mahali Waluhya, Wakisii, Wakalenjin, Wajaluo wameona the need ya mpaka kwenda juu. Sai kila mtu analia, hizi jamii zote mpaka Wakamba wameshikana na Wakikuyu. Watu wamekaa chini wamesema yenyewe uongozi mbaya haijui dini, haijui kabila, haijui wewe ni nani. Uongozi mbaya inatumiza sisi wote. Watu wakakaa chini wakasema ye, na ni muhimu tukomboe nchi. Ruto must go. Juu sasa kwa historia ya marais wote wa Kenya, ule rais mwenye ako na tamaa ya kushinda mpaka baba wa taifa hayati Jomo Kenyatta na mtoto wake Uhuru Kenyatta na Moi ni William Ruto. William Ruto ameshikwa mpaka na tamaa, mpaka kwa wiki moja jamaa anaiba 3.6 billion in one week. 3.6 billion. Hospitali hazina dawa, wagonjwa hawana mavitanda ya kutosha, watoto hawawezi kaa shule juu pesa haitoshi, walimu wanashindwa hata wafanye nini na watoto shuleni. Tulichagua rais ama tulichagua nyoka? Tulipigia fisi kura ama tulichagua binadamu? Ni mtoto wa nani tulichukua tukachagua kama rais wa tano? Ni mtoto wa nani? Baba ya Ruto alikuwa binadamu, mama yake ni mtu. Ruto ni mtu anaweza kaa chini na angalie na aone maskini, uchumi iko sawa, that yeye akiamka asubuhi asikie printing machine imekula 2.2 million per day, na you people are doing good, pesa iko, uchumi iko sawa. Kama printing pekee tunatumia 2.2 million per day, uchumi iko sawa. William Ruto in a month wanatumia 1.2 billion ya breakfast State House. That State House per day inatumia 17 million ya kukaribisha wageni. Then kuna watu wanatuambia ati Ruto must Ruto, hey, hakuna Mluya anapigia Ruto kura, hakuna Mkikuyu anapigia Ruto kura, hakuna Mkamba anaenda kupigia Ruto kura. Wajaluo wamechoka, wanasema yenyewe Raila akule akienda kama ameenda, aondoke na afya. Yani Wajaluo wanasema Raila kula kama umeenda, si ati Raila anaondokea Wajaluo peke yake, aondoke mpaka Kenya. Tutengeneze serikali yenye hata ukienda ng'ambo kufanya kazi, ukituma pesa unajivunia kuwa Mkenya na unafurahia kufanya kazi ukiwa ng'ambo. Raila Odinga amekuwa tumbo lisiloshiba. Anakula Siaya, anakula Kisumu, anakula Homa Bay, anakula Migori, anakula Nairobi, anakula Mombasa. Ulizeni mpaka Nanok. Raila alikuwa anakula mpaka Turkana, mpaka Nanok akachoka, akarusha mkono. Raila eats everything and anything. Hana huruma na hana utu. Barabara za Wajaluo ziko kwa tumbo yake. Hospitali za Wajaluo ziko kwa tumbo yake. Sai pale Siaya ni mahali pale Siaya zinafaa hiyo referral hospital kama hiyo ya Siaya tukue na at least tatu. Ni hiyo moja tu since whatever time. Juu Raila Odinga ni tumbo lisiloshiba. Raila upige Moi, Raila upige Kibaki, Raila upige Ruto, Raila upige Babu Owino. Raila ni nani hautapiga? Ni mtoto wangu sasa Raila Odinga amebaki kubishana nayo. Raila Odinga umemaliza Wajaluo, umemaliza Waluya, ukawacha Wakisii wakiwa mayatima kisiasa, ukachukua Wakamba ukawapotosha, ukawaingiza kwa River Yala ndani. Sasa ndio Rigathi Gachagua anavuruta Wakamba kwa River Yala akijaribu kuwaleta capital city Nairobi karibu na State House. Raila wewe, imefika mpaka leo hii kijana ya Jaramogi Oginga Odinga unabishana na Rigathi Gachagua na hata huna aibu. Rigathi Gachagua na hiyo ujinga yote na hiyo kumdharau umemdharau yote na hiyo chuki umemchukia yote. Rigathi Gachagua alipigana mpaka Ruto akakuwa president wa Kenya. Rigathi Gachagua alipigana mpaka akakuwa deputy president of Kenya kabla wewe. The first deputy president of Kenya under the constitution 2010. The first deputy president of Kenya under constitution 2010 ni William Ruto. The second deputy si ni Rigathi Gachagua. Raila Odinga, wewe hata hujachaguliwa kukuwa spokesperson under the constitution 2010. Leo hii imefika mpaka mahali Raila, wivu na chuki, umechukia watu mpaka unataka kaunti zitolewe 47 tusijui ngapi. Not because the 47 counties ati ni mbaya, hapana, but Raila hates it every time somebody wins without his validation, without his endorsement, that person becomes a regional kingpin under constitution you Raila Odinga fought for. And therefore, you see the need of going to your grave with the constitution of Kenya, so that utuache Wakenya with a torn document that cannot hold this country together. Watu wabaki wakipigana ndo watu waseme heri wakati wa Raila vitu zilikuwa different. We know your game. Raila Odinga, today wewe umeshikana na William Ruto, you want to burn this country in 2027 the same way you people burnt this nation in the year 2007 over your selfish ambitions. Raila Odinga, are you not even ashamed of yourself? Today, Baba Fidel, you are arguing and throwing tantrums at Rigathi Gachagua, a son of a nobody, a man who fought his way up. You think you own monopoly and controls everything in this country. Raila, you are late. Rigathi Gachagua is busy fighting corruption. Rigathi Gachagua is busy talking about poor leadership. Rigathi Gachagua is busy crying about mismanagement of public affairs. Then who comes to tell Rigathi Gachagua you are making noise? Raila Odinga, oh my God. Aibu ilienda wapi? Raila Odinga, aibu, hey God. 2027 Kenyans are going to win without you, Raila Odinga. It is so shameful that today, Raila Odinga, you can even stand before members of the public and say that Gen Zs are a Kikuyu militias. They were sponsored and paid Kikuyu youths to cause chaos in different parts of the country. Raila Odinga, umepoteza aibu mpaka leo hii. Young children came out To fight for change in this country, and when they were 95% towards victory, you, Raila Odinga, sabotaged the agenda and you still